Sasa nakuachia maagizo haya. Meli akija, mwambie aende kule kwa mjomba wake, azunguke nyuma ya nyumba, atakuta mgomba, atakuta vile viatu vimefungwa na kamba, avichukue kisha afungue kamba.
Lakini mara ya kwanza Meli alienda kuchukua viatu, lakini mjomba wake alimfuma. Kwa nini usiende wewe? Mimi nadhani itakuwa ni rahisi kama utaenda wewe.
Siwezi kwenda mimi kwa sababu yule mzee ananitafuta mimi na siku nyingi hajaniona. Fanya kama nilivyokuambia kwa ajili ya usalama wako. Kwa hiyo
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Loni, samahani sana kwa kutokukusikiliza. Najua haya yote yametokea kwa sababu yangu, ila naomba unisamehe sana. Kuanzia sasa hivi nipo tayari kuondoka na wewe mjini, kwa sababu nimegundua mambo mengi sana, na hapa kijijini sio salama kwa ajili ya maisha yangu na mwanangu pia. Naomba uongozane na mimi.
Laika, hupaswi kujilaumu wewe. Naweza nikasema mimi ndio mwenye makosa wa yote haya, maana kumbuka mwanzo nilishindwa kukuelewa kabisa. Kama ningekuelewa mwanzo, sidhani kama angetokea yote haya yaliyotokea. Na mimi nimekuja huku kwa ajili yako Laika, ni kwa sababu niligundua nimefanya mistake kukuacha wewe na kwenda upande wa Subira, maana hata kitu alichonifanyia Subira nilijuta maamuzi yangu. Lengo lililonifanya mimi nije huku ni lile lile tu moja, kwamba nakiri makosa yangu mbele yako. Nahitaji niwe mume wako sasa, niwe baba wa mtoto wako, na haijalishi nini kitatokea dhidi yangu, ila nahitaji usalama wako wewe pamoja na mwanangu, kwa sababu nakupenda sana kwa sasa, nakupenda sana. Yaani ni bora mimi nife.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini una
Mary, mbona kama uko sawa? Una shida gani? Na miogo iko wapi? Mbona umetumia muda mrefu sana? Alafu isitoshe umerudi mikono mitupu.
Loni, kumbe na wewe ni mchawi eh? Nimekuona kwa macho yangu ukinitokea na kuninyonga.
Mimi nimekutokea wewe? Hiyo inawezekanaje? Mimi nimeanza lini kutokea tokea? Hebu acha masiara yako bana. Huu sio wakati wa masiara. Lete hiyo miogo tuchemshe tule. Mimi na njaa ujue, toka ulivyoniacha mpaka saa hizi sijala chochote.
Unataka kuniambia sio wewe na wakati nimekuona?
Unajua Mary, unajisaulisha. Na unasahau ni wakati gani ambao tunapitia hapa. Kama umeona mauzauza yoyote huko, basi anayehusika na mauzauza hayo ni mjomba wako. Na atakuwa atumie njia ya kutaka mimi na wewe tugombane ili tusambaratike, ili aweze kutukamata vizuri. Mimi siwezi kutokea, nawezaje kutokea? Eh? Mimi simekuja na wewe, nimeanzaje kuwa mchawi mimi? Nawezaje kuja kukukaba wewe wakati lengo letu mimi na wewe ni moja?
Au ni mauzauza ambao anayafanya mjomba wako. Sawa? Na hutaki kuamini na hutaki kuingia kwenye mauzauza hayo. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo nataka kuniambia ni mjomba?
Usiseme unataka kuniambia ni mjomba. Huyo ni mjomba wako. Atafanya kila njia ili ahakikisha anatufelisha sisi au anatuua kwa sababu amezamilia ubaya. Na kingine, alikuja pacha wa Laika hapa. Amesema hivi, ili miguu yangu mimi ikae sawa, inatubidi tupate viatu. Na viatu vipo nyuma ya nyumba ya mjomba wako. Kuna mgomba ambao amevihifadhi vile viatu. Na kuomba kitu kimoja, nenda paka kwa mjomba wako. Hakikisha unafungua kamba vile viatu. Maana alidai ukifungua kamba tu miguu yangu mimi itakuwa sawa.
Sawa, ngoja mimi niondoke.
Wahi basi.
Dada, mambo? Samahani. Nilikuwa naomba unisikilize kama utojali.
Ongea na kusikiliza.
Ni mara kwa mara nimekuwa nikikuona kupita maeneo haya. Nimekuwa nikijiuliza ni jinsi gani nitapata nafasi ya kuongea na wewe. Kiukweli nilikuwa nimetokea kukupenda. Na nilikuwa naomba wewe mtu wangu, tuanzishe mahusiano kama utojali.
Kwani alikwambia anahitaji mahusiano ni nani? Au nani amekwambia anahitaji kuolewa? Nisikilize wewe kaka. Ukiona mtu anakuheshimu kwenye hii dunia na wewe jaribu kujiheshimu. Tena siku nyingine usijaribu kunisimamisha kuniambia upuuzi kama huu. Utaniona mbaya. Niangalie. Yaani mijitu mingine imeletwa duniani kwa ajili ya kuharibu siku za watu tu.
Leo naukubali ule msemo, kabla hujafa hujaumbika. Nilikuja miguu yangu ni mizima kabisa, eti leo nimekaa kama mlemavu, miguu yangu haiwezi hata kusimama. Hivi ni kweli mguu wangu kweli hauwezi hata kama sina maumivu.
Kila mara nimekushinda vipi hiyo kazi wakati niliamini ni kazi nyepesi sana kwako?
Asheri, kazi unipatia iseme kuwa ngumu sana kwa upande wangu.
Niliamini hata mimi ni rahisi, ila baada ya kuifanya ndipo nikagundua ugumu wake. Inaonekana binti ana msimamo sana. Hivyo ningependa kukushauri, jaribu kubadilisha mbinu juu ya swala lako hiyo.
Basi sawa. Siwezi kushindwa na mtoto mdogo kama yule. Hawezi akanipiga vibao mimi mbele za watu. Kanipiga vibao mbele ya rafiki yangu mimi. Poa. Tamalizana naye.
Basi sawa.
Wewe, nipatie viatu.